Mbalizi. Kituo chetu kinaitwa Kituo cha Washindi, mahali ambapo kila mmoja hupokea neema ya kushinda. Haijalishi unapitia changamoto ya namna gani. Haleluya, iko neema ya kushinda, msikilizaji wangu. Tuko hapo Mbalizi, unaweza kupiga simu 0755. Hayo ni mawasiliano ya simu yangu ya mkononi, 0755 358 664, 0755 358 664. Mara tu baada ya kumaliza kipindi hiki unaweza kupiga hiyo simu na nitakuombea. Na wiki mbili zilizopita nilikuwa nikiomba na watu kwa njia ya redio live, na nimepokea shuhuda, message za watu namna Mungu amewasaidia. Endelea kumwamini Mungu hata sasa ukiwa unasikiliza hapo ulipo, endelea kuamini Mungu anakuhudumia sasa kupitia kipindi hiki kinachoendelea sasa. Bwana amenipaka mafuta na amenipa neema ya kufanya maombezi kwa wagonjwa, kwa wenye shida mbalimbali. Haijalishi una laana ya namna gani, haijalishi unafungwa na vifungo vya namna gani. Bwana amenipaka mafuta na amenipa neema ya kuwafungua waliofungwa kutoka vifungo mbalimbali. Na ninakualika kwa ibada ya kesho. Ukiweza kufika kanisani, ninakualika sana. Njoo tuonane ana kwa ana, usikilize mafundisho yatakayokusaidia, lakini nitaweka mkono juu yako na yale unayapitia Bwana atakusaidia kabisa. Na kama unanisikiliza saa hii, ninakushauri usikae nyumbani bila kumfanyia Bwana ibada. Nenda mahali ambapo unaona unaweza kufanya ibada, hata kama sio kanisani kwetu, nenda kafanye ibada. Jumapili ni siku ya kumwabudu Bwana. Nenda kamfanyie Bwana ibada. Kadiri unavyokuwa karibu na Mungu, naye Mungu ndivyo anavyokuwa karibu yako. Maandiko yanasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Baba, katika jina la Yesu, naomba kutana na msikilizaji huyu usiku wa leo. Naomba uyaguse mahitaji ya kila mmoja anayekuamini wakati huu sasa. Ninajiachilia mikononi mwako, naomba unitumie kuzungumza na Watanzania hawa katika jina la Yesu Kristo, amen. Ninasoma maandiko kutoka katika kitabu cha Luka, Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya 15, na ninasoma ule mstari wa 17. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Msikilizaji wangu, maneno haya ama hadithi hii ni Yesu mwenyewe anaitoa mbele ya wanafunzi na mbele ya mkutano. Yesu anasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Huyu baba alikuwa ana wana wawili, kwa maana ya vijana ambao tayari walikuwa wamekwisha kukua, walikuwa wawili. Lakini mdogo akawaza kwamba ni kama, akaona ni kama anachelewa kupata mali ya kwake. Akamwambia baba yake, Baba, nipatie sehemu ya urithi wangu, nipatie mali inayoniangukia, sehemu ya urithi wangu, nataka nikamate kilicho cha kwangu. Huyu baba akubishana na mwanaye, akaona isiwe shida, kwa sababu mwanangu anataka mali ambayo ni sehemu ya urithi wake, wacha nimpatie. Baba huyo akampatia huyo mtoto mdogo ama kijana aliyekuwa mdogo, akampatia sehemu ya urithi wake.